Mvua inayoendelea nchini imekuwa kama baraka kwa wengi, lakini si kwa wakazi wa mtaa wa Canaan katika eneo bunge la Kibra, kaunti ya Nairobi.
Mvua inayoendelea kunyesha imesababisha njia nyingi kutopitika katika mtaa huo kutokana na kufunga kwa mifumo ya kupitisha maji taka na hivyo basi kuchangia changamoto nyingi kwa wakazi.
Kwa muda sasa, kupitia kwenye vichochoro vya mtaa wa Canaan ulioko eneo bunge la Kibra, kaunti ya Nairobi, msimu wa masika kumekuwa kugumu hata kwa wakazi wenyewe.
Hii mazingira yetu tusipoitunza vizuri ndio inatuletea mafuriko kijijini, ndio inabeba makuta zetu za manyumba zenye tunajenga huko chini.
Usafi wa hali ya juu kwenye barabara pamoja na kuondoa mrundiko wa taka katika mifumo ya maji taka kulikotekelezwa na wakazi kwa ushirikiano na mpango wa kustawisha maeneo ya mabanda nchini kumekuwa suluhu kwa changamoto hiyo.
Wakati walisikia kuna maji, kuna takataka ambayo imezuia na inaweza leta maafa katika nyumba zetu, walipanga siku ya leo tufanye clean up.
Mkurugenzi wa mpango wa kustawisha maeneo ya mabanda nchini Mary Ndung'u ametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Nairobi kufanyia ukarabati mifereji ya maji taka iliyoharibika.
We are requesting that we work together with the railway so that they can expand the channel, the water channel, which is coming out from the storm water drainage and the service water within the slum, so that it can unblock, because that is a major problem that we are having.
Wakazi wa mtaa wa Canaan pia wanahimiza serikali ya kaunti ya Nairobi kuweka lami barabara zinazopita pachipachi ya mtaa huo. Nikiripotia Darubini Wikendi, mie ni Alvin Kaunda.